Yo, what's up? You know what it is. It is what it is. My name is Alex Mathenge, the security engineer. It's time to know your stars. Kumbe mimi ni star.
Kumbe you didn't know.
Ah, you know what it is.
You are bana. Ukijiona kwa hii show bana, you are a star.
Don't mention, don't mention.
Eh?
Man, you know what I mean.
Okay, karibu sana.
Asante.
Alex
I'm happy to be here, maze.
Mathenge. You know Mathenge in our language means a lot. Eh?
Inamaanisha nini?
E-goat.
He goat.
Several of them.
Maybe I'm a he goat. You never know. So Mathenge inamaanisha hizo goats nyingi.
Ah, uh-huh. Uh-huh.
Thenge ni kamoja, alafu Mathenge ni the big he goats.
Twingi. Okay, so let's start from your real name. Uh-huh, away from the Mathenge.
My real name is Alex Macharia. Macharia in Kikuyu means look.
Not much earlier, like much earlier.
No, no, no. We were with him Mash area.
You were with the Macharia.
No, Macharia ni kutafuta, mtu wa kutafuta. I was named that name after my grandfather because he was a hustler, a real hustler. Alitafuta sana, so in Kikuyu culture, you name someone the direct name or his attributes.
What someone relates with.
Because maybe some names were not friendly with this other generation. So you look for attributes of that person, if he was humble, sijui generous. So because my grandfather was a hustler, nikaitwa Macharia, mtu wa kutafuta.
Wow. Okay.
Ndio nikatafuta jina sasa Mathenge. So na my name ni kutafuta.
Sasa.
So nikaona kuingia kwa industry lazima nitafute jina. Nikatafuta hiyo jina Mathenge.
Mathenge. Okay, okay. So let's start from your childhood and then your education. Where did Alex start? Alex Macharia start his life? From kale kaboy kadogo. Yeah.
Me, I was born in Nyeri, but grew up in Kirinyaga County. Nikimaanisha nilizaliwa Nyeri ni kwa hospitali. So hata ID inakuwa na birth certificate inaandikwa born in Nyeri. But I grew up in Kirinyaga County, place inaitwa Gichugu constituency. Hi watu wa Gichugu 2022.
Ndio huyo sasa mshapata wa kuwa present.
I'm here on their behalf. Anyway, so I went to a primary school inaitwa Kiangwenyi. Sema Kiangwenyi.
I know I'm going to bite my tongue.
Sema Kiangwenyi.
I just can't.
Si sema know your star.
Kia?
Ngwenyi.
Kia Gwenyi.
Kiangwenyi. So from class 1 to 8 bila viatu.
Yes.
Si ati singe afford viatu, but it was so fun.
But the life was fun.
Si tunge afford viatu.
Kids.
Mimi ni mtoto wa walimu. But sasa kila mtoto mwingine hana viatu.
Yeah. Hukutaka.
Kila mtoto mwingine hana viatu.
So it becomes now the norm.
That is where nili get an interest in debating, drama, music and acting. Then I went to Kerugoya Boys High School.
Salimia kwa watu wa Kerugoya.
Watu wa Kerugoya Boys High School iko Kirinyaga County. Huko nikapita with flying colors.
Exactly. Jabu. Jabu ikakuchangamkia.
Nikaitwa na Joint Admissions Board. Joint Admissions Board. Wakasema, hey, kijana kama umepata B plus, umejaribu. Wakaniita KU.
Yes.
So nikaenda KU.
Lakini wanasemanga KU hakuna masomo bana. Hiyo ni ukweli?
Hiyo ni kipindi. Hiyo ni kupata views. Anajua watu wa KU tutaenda hapo na tuko watu 10 million. Sio wimbo ina 10 million views. Hao ni watu wa KU kutoka kina KJ na kina nani. Wanakuja kuona nani anasema hakuna masomo KU.
Exactly. Hakuna masomo.
So nilikuwa nimechagua KU option zote because of one reason. Ridiculous. Nilikuwa naonanga nikiwa high school, so nikasema nikisikia wako KU naona inakaa KU ndio place ya theater and all those things.
Kina.
So nikaenda KU. Huko nikafanya English and Literature. So mimi mwalimu nikifuata tu.
Ukifuata tu mkondo wa tu theater.
Na hakukuwa na theater arts that time and film.
Yeah, it came later.
It came later.
Yeah.
So the only thing I could do ni English and Literature. Na hiyo it is only in education. So you only train to be a teacher ndio usome English and Literature.
Yes.
So my strong points were scripting na creative arts. After that nikaingia Nation Media Group kufanya kazi kama creative na kama comedian.
Yes.
After that nikaingia Citizen Radio. After that nikaenda Radio Maisha. Then 2019 nikasema ai, na si nijiandike tu. Nikaenda nikashona uniform, nikaanza sasa officially Alex Mathenge.
Yes.
So tunaweza sema up to 2022 nimepiga Alex Mathenge from 2019.
Fresh.
That is my journey.
In a nutshell.
Now, let's see. Alex, background yake ni education. Ashaingia media completely. Then ashakuwa polisi. Lakini polisi, polisi.
Yangu ni polisi.
This one is polisi. I wish you could show them it's polisi, not police.
Hapo ndio creative arts inaingilia.
Yeah.
So
So let's start this journey now from police. Yeah.
So kwa creative arts kuna kitu inaitangwa make believe.
Yes.
Make believe comedy. So what I do is make believe comedy. That I act like someone and make you believe that I'm that person.
Yes.
And it starts by speaking like that person, dressing like that person, acting like that person. So if today I start to act like a Maasai, I must talk like a Maasai, look like a Maasai, dress like a Maasai, and do what Maasais do.
Ebu ongea sasa kama police sasa. We know the accent.
Until you make believe. Eh?
Starts there.
So kwa polisi, lazima kwanza uongee kama polisi. Polisi wote si unajua wanaongea kama Kalenjin.
Ebu arrest me now in that.
Ni kwa arrest na hakuna kitu umefanya.
Yes. Niko mzuri. Sina makosa. Hakuna polisi atapata mtu hana makosa.
Mi nimeona makosa. Uko na bullet nini? Bullet wound hapa ulitoa wapi? Hii bullet wound uko nayo hapa ulitoa wapi?
You shot me. One of you shot me.
Ulipigwa risasi ikatokea hapa.
Eh.
So make believe, eh? I have to talk like the way police talk, then dress the way they talk, the way they dress, and do the things they do, such that hata wewe utabelieve huyu msee anakuanga police.
Yes.
So props, nini, dressing, everything inaleta hiyo make believe comedy. Na hata even other comedians wanafanyanga the same same things. Mtu anaweza ku make believe na watu wana argue kwa streets.
Exactly.
Huyu msee anakuwa polisi bana. Anakuwa polisi. Wewe unaniambia nini? You know,
At some point, before I was so keen on your content, I knew you were a police.
Before I started doing interviews, eh, haungeambia watu mimi si police.
Yes.
But of course, when people who know it, they know this well choreographed acting and all that.
Wow. That's great. So that's where your journey in entertainment industry started. Let's talk about in this industry.
Yeah, so
Of course, there are sometimes unasema enyewe nimekafunga. I've done it right, I'm good. But there are times you are like, oh my God, I feel like giving up. Those low moments. What are some of the low moments you've experienced in the industry?
Zinaitangwa mlima. Ukiuliza msanii yote anaweza kuambia kuna kitu inaitangwa mlima. Mlima ni kama wakati gari imepanda mlima, then unajaribu kuipandisha inakataa, inabidi irudi mpaka chini kuchukua momentum tena.
Momentum.
So ukisikia msanii ako kwa mlima ni when maybe you guys are not appreciating your content. But my lowest moments huanga watu wakinitukana ama wakinitroll. Na imagine yangu hata si serious, but inaweza, like there is a day blog ilifanya ati the money I make online, eh?
Yeah, troll and backlash.
Then like 99.9% were saying ngoja miezi kidogo atakuja hapa na pay bill akigonjeka.
Oh.
It really broke me by the way, for real, eh? Nikashangaa badala ya mtu aone, hey, this guy anaweza make a living out of online, eh? Yani kila mtu anasema haezi ngoja nitoke na pay bill nikiwa mgonjwa.
They see the negatives there.
It was a really low moment for me. Nilisikia vibaya sana.
Pole, sorry.
So cause mi naona ni kama na nini naweza kuwa naongelesha watu wengine wako jobless huko, kumbe wanaweza create something online, eh? So hata blog ikiniuliza niseme tu kweli na make hivi na hivi, this is how I make my money and I have a team. Watu wengine wanaona venye ngoja wacha uone a few days atakuja hapa na pay bill akituomba pesa. So trolling, na pia when ukifanya content na si funny hata kidogo, hiyo inakuwa low moment kwa kila msanii.
Flat.
Unaendanga unai-delete usiku saa 6 wakati wa
Kesho watu wanatafuta, natafuta hakuna.
kitu saa 7 saa 8 unaamka unaenda una delete. Una delete alafu na unanyamaza.
Ehe.
Ni kama hakuna kitu ilifanyika.
Wanatafuta hakuna.
Pia hiyo inakuanga low moment. Alafu when you don't have maybe money, na watu wanakuhitaji, maybe mafans wanaku-DM tusaidie hapa na hapa na hapa, na you can't help. Unasikianga pia low because it's you who makes them happy. You are their source of happiness.
Yeah.
Now you cannot give them happiness. It's a low moment for an artist too.
Talking about the trolley and when people were saying you will come back with a pay bill now, don't you think that there's like some culture created by your fellow colleagues in the industry, which has also made maybe some fans feel like hawa watu wametuzoea?
With a pay bill, eh.
What's your take on that?
Sidhani ni kuzoea. Let me put it this way. Tuseme kwa area fulani kuna mtu ana duka hapo, si ndio? Akuwe mgonjwa. Yeye uliza hawa watu wanauzanga nao hapo, ni aje niko mgonjwa, nisaidieni.
Ni kweli.
Kabill kameenda juu sana. Ukiwa unafanya kazi kama hapa, ukiwa msick ama umesota unakopanga wase.
Exactly.
So if I'm an online creator, sidhani nikiwa na low moment ni vibaya nikiambia mafans wangu, which ni hao customers.
Wakushike mkono.
Hao ndio watu wangu, hao ndio watu tunachekanga nao daily. Wanafurahi, "Hey, you've made my day." Sidhani ni vibaya kuambia, "Hey, nimefika mwisho." Sidhani ni vibaya. Only that maybe at some extent inaonekana maybe industry haina pesa ama mtu mwingine alikuwa na pesa akatumia vibaya. It's a few examples.
Yeah.
But kumbuka, by the time you are coming for help online, usha exhaust all options za savings.
Yeah.
Hakuna venye nilikuwa ati okay, naweza kuwa nilikuwa na tesa last year, but ugonjwa inishike.
Yes.
Kila mtu utesa.
Yeah.
Ugonjwa inishike.
Na ni kama tu business.
Sidhani ni kama tu business inaweza kuja ianguke.
Once in a while business inaenda chini.
Uambie wase, ni kubaya nisaidieni. I don't think it's bad. I hope hakuna mtu anaitumia hiyo vibaya. So yeah, hao ndio watu wako. Kama unakuanga Churchill Show, utaanza nao comedians wako hapo, waambie, "Hey, kumeumia." Wakuchangie, wakuchangie, haitoshi.
Wafike mwisho.
Uende ifike mahali sasa tutengeneze poster, tusaidie huyu jamaa. Na ina happen. Hauwezi toka tu from nowhere uanze kuitisha watu pay bill na uko mgonjwa.
So umesikia? Please don't troll our guys.
Yeah.
When you see somebody call you for help, and of course you can see it's a genuine need, it's also good to support them. Wanatufurahisha anyway.
It's never na inaendanga vibaya. Unaona mtu kama the late Othuol, si tutengeza pay bill nini nini na eventually kulienda venye kulienda. So there is no one anakaanga anasema, "Hey, hii Januari imekauka, sijifanye mgonjwa, nieke pay bill alafu wase wachange ninunue gari." I don't think hata morally unaweza fanya kitu kama hiyo.
Okay. Now, let's talk about building your brand in entertainment industry. I think sometimes we were just chatting a few that it's not easy.
It's not easy.
Because sometimes by the time you start to build, it takes a while. Maybe you give a piece of advice to upcoming talents in the industry who might try the first, maybe even a year, and they feel like, hey, this thing, I work, bana, and they start giving up. Maybe you can talk to them.
First, eh? First ubelieve uko na hiyo talent, tuseme ya kuimba ama acting. Kwanza ujue ni ukweli na utrust a few people wakuambie ukweli. Tuanze hapo. Wakwambie we ni mfunny, hata kama ni watu wa familia, wakuambie ile si ya kukuchocha, waulize tu, kuwe ni honest na mimi, am I funny ama mnachekanga jokes zangu ndio mnifurahishe?
Ndio mnifurahishe tu.
Wakuambie yenyewe uko poa. Then you can start with the church, nini nini, any other audience, uone uko funny ama unaweza imba ama anything. Then from there start with what you have. Kama ni phone, start with that phone, eh? Maybe kama unataka kuingia online, kama unataka kuingia TV shows, enda as many auditions, watakukataza wote, but you are sharpening your skills along utajua how to audition, na one day utaangukia show kubwa.
Yes, yes.
So the start is very hard na lazima ukuwe very consistent, eh? Alafu tulianza na ujiamini, then ujitest na watu na platforms, eh? After that, the longest journey wanga people to accept you now. Nishakubali mi ni mfunny. The hardest job wanga watu wakubali that we ni mfunny na watu wakuwe wengi sizable in a manner that sana naweza anza kupata views, kutrend, kutafuta shows, kupata adverts, kupata endorsements, hivyo hivyo. That's the hardest bit. Na unaweza give up katikati. Tuseme upati views, haupati comments, haupati likes, haupati followers. It's very hard and it's very demoralizing. Also collaborate with people. Unaweza kuwa ni mfunny but maybe watu waoni. Ukikuja ufanye na Mathenge, watu wataona, eh, na huu msee ameua.
Exactly.
I think she is good ama he is good. Collaborate na watu ndio the best in you itoke.
Pia muinuane.
So there are many ways, eh?
Na ukigoogle there are so many ways hata zenye maybe sijui. So it's a process and it's very painful, but at the end, unaona ile day utakuja ublow up. Hata kale ka video ulifanya 2017 kako na 5 views.
Kana pikingi.
Watu wanakujanga wanaona, hebu tuone alifanya nini.
Yeah, alifanya nini? Where he started.
Wanaenda kuwatch hizo, wanaona kwenye ulianza. So this video iko na one view, itakuja one day kuonyesha mtu journey yako. Watu watakuwa wanaandika, aki ulikuwa una shoot hivi, aki ulikuwa una shoot vibaya, umetoka far.
Ulikuwa unakaa hivi na si ulikuwa unakaa vibaya.
Kuna videos watu kuja kucomment baadaye, yani huyu msee ameanza far, alikuwa na shoot hivi. Maybe ni video ya 2010. Lazima wacha ikae hapo, one day mtu atakuja kuiona.
Takumbuka. So maybe we can talk of your next plans in the industry now that your show since 2019 will peak, your YouTube channel, you are doing so well even in terms of endorsements. What's your next plan, Alex?
I think hata sijafanya 5% of what I'm supposed to do. So nataka kwenda into movies and series, which is also very painful to produce because it's costly. But sasa, because everyone is doing skits, ndio uende sasa the next level, lazima ujifinye ufanye movie moja mbili hapo, and also working with other people.
Usonge. Yeah.
So that's my next move.
Any parting shots with your stars, with your fans, that is?
My parting shot, okay, sina bullet lakini ninge shoot my shot. Parting shot ni mbarikiwe sana. Thank you for supporting me. Kwa wale wamenijua leo, go to my platforms, see what I do, criticize, like, comment and support. Kwa wale watu wako na biashara, pia nitafute tufanye biashara ndio tupate pesa ya kushoot na kufanya hizi vitu zote, ndio tusikuje na pay bill baadaye.
Si ndio huyo polisi wenyu? Mumemfurahia? Okay. Thanks so much. Catch the show and remember to subscribe to our channel, StarTimes Kenya. Thank you.